Mrefu kumekuwa na migogoro wa mpaka kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kijiji cha Lashaine wilayani Monduli, lakini mwaka 2011 yalifikiwa makubaliano kuwa mipaka yenye mgogoro isomwe upya kwa kutumia GPS.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Je, serikali itakamilisha lini makubaliano hayo?
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Julius Laizer, mbunge wa Monduli, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji vinavyozunguka eneo la jeshi la Monduli vimekuwa na migogoro ya mipaka na jeshi kwa miaka mingi. Katika kumaliza migogoro hiyo, wizara yangu kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Monduli ilifanya vikao na makubaliano ya mipaka ya eneo la jeshi na kulipima kwa kutumia vifaa vya kisasa, yaani GPS, mwaka 2004. Eneo la jeshi lilipunguzwa kutoka ukubwa wa hekta 94,000 hadi hekta 86,966 ili kupisha makazi ya raia wa vijiji jirani yaliyokuwa yameingilia eneo la jeshi, kikiwemo kijiji cha Lashaine. Mheshimiwa Spika, tatizo la mpaka wa jeshi upande wa kijiji cha Lashaine ni kuzibainisha beacons zilizowekwa ili wananchi waweze kuziona kwa uwazi kwa mujibu wa ramani iliyosajiliwa, yaani boundary recovery. Mheshimiwa Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa Laizer kuwa azma yetu ya kufufua mpaka huo bado ipo na tutafanya hivyo tutakapopata fedha za kutekeleza jukumu hilo.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa makubaliano haya yalifikia mwaka 2011 na sasa ni miaka 6 na tatizo hili limeendelea kuwepo, je, ni lini sasa kwa uhakika kabisa serikali itaenda kumaliza huu mgogoro ulioko kati ya wananchi na eneo hilo la jeshi? Swala pili, kwa kuwa migogoro hii ya jeshi na migogoro ya mipaka ya jeshi na maeneo ya wananchi haiko tu Monduli, iko katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya mambo ya nje nafahamu kumekuwa na mgogoro huu katika maeneo mengi ambapo jeshi na kambi zao. Sasa ni lini kwa uhakika serikali itatuletea taarifa hapa bungeni kwamba ina mkakati huu wa kwenda kumaliza matatizo haya?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecilia Pareso kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mgogoro huu ni wa siku nyingi na kwamba sasa hivi wakati umefika upatiwe ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa Spika, nilieleze bunge lako tukufu kwamba katika mwaka huu wa fedha bajeti ya wizara yangu ilitenga bilioni 12 kwa ajili ya shughuli za uthamini, upimaji na ulipaji wa fidia katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo tukianza kupata fedha hizo, hususan tatizo dogo kama hili la kuhuisha tu mipaka litashughulikiwa mara moja. Kuhusu swali la pili la kwamba migogoro hii iko mingi na lini taarifa italetwa, nataka nikiri kwamba sehemu nyingi za nchi yetu migogoro baina ya vijiji na kambi za jeshi ipo, na kama nilivyosema awali, tatizo ni fedha za kufanya uthamini kwa yale maeneo ambayo hayajathaminiwa, fedha za kufanya upimaji kwa maeneo yanayohitaji kupimwa, na fedha za kulipa fidia kwa maeneo ambayo jeshi linatakiwa kufidia. Lakini ikumbukwe pia kwamba kuna maeneo mengi ambayo wananchi ndio wameingia katika maeneo ya jeshi. Kwa hivyo inabidi waelekezwe, waelimishwe, wasiwe wanavamia maeneo ya jeshi. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba tutakapoanza tu kupokea hizi fedha, kazi zote hizi nilizozitaja zitaanza kufanywa ili tuondoe migogoro hii inayokabili jeshi letu na wananchi.
Swali ya nyongeza, nilikuona Mheshimiwa Deo Sanga na Mheshimiwa Masud.
Mheshimiwa Spika, swala la Monduli linafanana na swala la Makambako. Mheshimiwa Spika, Makambako kuna eneo linaloitwa Kipagamo ambalo miaka ya huko nyuma wananchi waliipa jeshi kwa ajili ya matumizi ya shabaha. Maeneo hayo sasa tayari wananchi tumejenga shule na tayari kuna makazi ya watu, Na matumizi hayo sasa hayatumiki kama ambavyo yalivyokuwa yamekusudiwa huko nyuma, kwa sababu pana shule na makazi ya watu. Je, serikali haioni sasa iko haja ya kuwarudishia wananchi eneo lile ili liendelee kutumika kwa shule na makazi ya watu? Na kwa sababu barua tulishaiandika kupitia serikali ya kijiji na tumeipeleka, nilimpa mwenyewe waziri mkono kwa mkono. Je, ni lini sasa serikali itarudisha eneo hilo ili liendelee kutumika kwa wananchi? Nakushukuru.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Sanga kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba barua hiyo Mheshimiwa mbunge alinikabidhi, nimeipokea, na mimi nilichofanya ni kuipeleka makao makuu ya jeshi ili wanipe maoni juu ya swala hilo. Ikumbukwe tu kwamba maeneo yaliyotolewa kwa ajili ya jeshi yalipangiwa kazi za jeshi. Kwa hiyo inawezekana kwamba eneo hili sasa hivi halitumiki tena kwa shabaha kutokana na ukaribu wake na makazi ya watu, lakini huenda lina shughuli nyingine za kijeshi. Namwomba Mheshimiwa mbunge na wananchi wa hapo wavute subira, tupate maoni ya jeshi kuhusu eneo hili ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, na ni imani yangu kwamba maoni hayo nitayapata muda si mrefu.
Mheshimiwa Masud.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, taarifa ya utekelezaji wa ahadi za serikali mwaka 2006, miaka 10 iliyopita, serikali iliahidi kuyapima, kutathmini na kutoa fidia maeneo kadhaa, na ndani ya maelezo hayo maeneo yote mliyaeleza mkaainisha katika kitabu ambacho mlitupatia. Sasa swali linakuja, inakuwaje leo ndani ya muda miaka 10 serikali haijaona umuhimu ahadi zenu ambazo mlituambia maeneo hayo mtayapima, kutathmini na kutoa fidia, na baadhi ya watu wameshakufa katika maeneo hayo? Je, serikali ina nia njema kulipa fidia katika wananchi hao?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masudi kama ifuatavyo. Kama nilivyosema awali na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli kwamba tumeorodhesha maeneo yote yenye migogoro na tumeorodhesha maelezo ya nini kinachohitaji kufanyika. Yako maeneo ambayo yanahitaji kwanza kufanyiwa tathmini ya fidia, yako yanayohitaji kupimwa, yapo yanayohitaji kutolewa fidia. Lakini yapo vile vile kama nilivyosema awali, yale ambayo wananchi walivamia na hawastahili kuwa hapo. Na ukweli wa mambo ni kwamba fedha zinazohitajika ni nyingi. Kila mwaka tumekuwa tukitenga katika bajeti yetu fedha kiasi fulani ili kupunguza awamu kwa awamu mpaka tumalize. Kwa bahati mbaya sana, kama mnavyofahamu waheshimiwa wabunge, ni kwamba fidia ni gharama kubwa. Maeneo mengi wananchi wamejenga na kila nyumba ina thamani yake. Kwa hivyo kuweza kulimaliza hili tatizo haraka ni vigumu kwa sababu ya uwezo wenyewe wa kifedha. Tunachoweza kuendelea kusema ni kwamba kila mwaka, mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 12. Zikipatikana tutaanza sehemu moja baada ya nyingine ili kuweza kuondoa hili tatizo la muda mrefu. Mara nyingi nimekuwa nikisimama hapa nikijibu swala la migogoro ya ardhi kati ya jeshi na wananchi, lakini ningependa kutoa wito vile vile kwa waheshimiwa wabunge kwamba tusaidiane. Zamani jeshi lilikuwa lina maeneo makubwa sana, kwa sababu ya uhaba wa ardhi wananchi sasa hivi wamekuwa wakivamia maeneo hayo. Kwa hiyo yale maeneo yote ya jeshi yaliyovamiwa ambao wananchi hawastahili kuwa hapo, ni vyema wakatoka katika maeneo hayo, na sisi kama serikali wale ambao wanastahili ya kulipwa fidia tutaendelea kuwalipa kadri uwezo utakavyokuwa unaruhusu.